Na ndicho walichong'ang'ana, wanataka kafara. Na ndio maana wanajitahidi ninyi madaktari, kuna utaratibu mmoja mnaongea, mnasema ile wanasema kwa kisayansi homoni zinapozidi na vitu vinaweza vikatokea, si namna gani, lakini hilo sio tatizo la homoni. Na kweli wamekupelekea kule, hiyo damu wamekufunga. Kwani wewe vipi sasa hivi? Si unaona kabisa hauendi siku zako, wanafunga. Kwa nini? So wanataka ufanyike kuwa bibi sasa hivi. Alafu pia kwa nini unamnyonyesha huyu?
Hiyo ndoto naota kuna mtoto. Tangu nimeanza hapo kushindana naota kuna mtoto wa kiume.
Ndio ninaona unamnyonyesha
Kuna mtoto wa kiume.
na huyu mtoto ninapokuambia ana miaka hii
Ni mtoto kakubwa kubwa hivi.
Sikiliza.
Katoto na kaota. Yaani tangu nilipomwambia mtumishi nikafunga, nikaanza kuomba, nikaanza kupiga magoti, ndio nikaanza kuonyeshwa matukio.
Kwa sababu huyu mtoto namuona na miaka hii miwili. Kwa lakini bado hajaacha kunyonya. Lakini pia umepewa na huyu mwanaume wa kuzimu. Huyu mwanaume wa kuzimu haachi, ndio maana mkianza mahusiano anaharibu. Na hata hivi, yani nataka hata hiki ambacho tayari mmeanza, nataka haribu.
Kuna siku alitokea kijana mmoja akataka kunioa. Baadaye alimbadilisha yule kijana akampa mwanamke mwingine. Yule kijana akasema sasa imetokea akamwacha tena.
Alifanyaje? Sikiliza.
Kuna kaka alitokea anataka kunioa.
Ndio.
Akambadilishia akampa mwanamke mwingine. Na yule mwanamke aliyompa kamwacha, akasema yeye kanifuata kaniambia yule mwanamke sio wa kwangu, nimerudi. Yule dada simuhitaji. Na amezaa naye. Akaniambia mateso anayopata kwa yule dada ni kutokana na mimi kumkataa.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, ndio maana nawaambiaga tu uingie kwenye ulimwengu wa roho. Tikise mwenzako mwambie ingia kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna shangazi yetu alikuwa hapa, tukamwambia mbona naona kuna damu zinakuingia.
Yeah.
Sasa hivi mume wake haoni. Akampigia simu mama, anamwambia hivi, naomba uongee na mchungaji. Mama akamwambia mpigie mwenyewe, kwani namba yake si unayo?
Ndio.
Akashindwa kupigia simu.
Hawezi akanipigia. Hawezi.
Hatujua mtumishi siku alipomwambia kuna damu zinakuingia, hatujui ni damu za shetani au ni nani, sisi hatujui.
Za namna gani?
Na mume wake sasa hivi haoni, yani sisi hata hatuelewi, anashindwa kuniambia mimi. Sababu anajua labda nikiambia mimi nitakuja kusema tena kanisani.
Nashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaniruhusu ni wanyonge wale watu. Dada huyu achiwa. The name of Jesus. The name of Jesus. Rudisha kizazi chake. Rudisha kizazi chake. The name of Jesus. Rudisha kizazi chake. Jesus Christ. Ewe ufalme wa kuzimu uliyekunywa damu yake, tapika damu yake, tapika damu yake, tapika damu yake, tapika damu yake. The name of Jesus Christ. Na kila kifungo na kiharibu, agano la kuzimu na kiharibu, na kiharibu.
Kila mahali ulikotekwa
The name of Jesus.
na minyororo ya kuzimu, mahali ulikofungwa kuzimu umefungwa,
The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
njia panda umefungwa,
The name of Jesus Christ.
kwenye mapango yao, kila mahali ulikokamatwa na kutekwa, ninavunja madhabahu zao, ninavunja kiti chao kule msituni Moto ninatuma
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Out! Out!
Out.
walikumeza mahali walikonena kwamba tutaona Inuka Esteria, wakanena kabisa, wakatengeneza vikao katika ulimwengu wa ninakiponda, ninaharibu, ninateketeza kile kiti cha kuzimu, kiti cha ufalme, kiti cha wahenga, kiti cha machifu, kiti cha uganga, wafalme wa ninakiponda kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila kifungo ambacho walifunga ndani yake lazima leo kiharibike. Na ninawakamata wote walioshikilia nafsi yake, ninawakamata, ninawanyonga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kizazi chake kinarudishwa,
Kila kilichofungwa katika ulimwengu wa roho, kilichofungwa katika ulimwengu wa roho, mahali popote ulikofungwa, wanasema tutaona kama utainuka. Mbona wenzake wote wameinuka, yeye hatainuka, hawatagharikishwa.
kinarudishwa.
Ninawaponda, ninawateketeza, ninavunja, ninawafyeka,
The name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
ninawaharibu kwa jina la Yesu. Kabisa kila ratiba mahali walitengeneza sumu, hata kwenye sura, kwenye mikono yako, wakasema nyota haitakuwa na kibali.
The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. The name of Jesus.
Kila mahali utakapokwenda, ikiwa wamegusa biashara, ikiwa wamegusa ardhi, ikiwa wamelima shambani, wakatengeneza mitego na minyororo yao na mikuizi yao, wametengeneza kamera za kichawi.
Mguse mikono. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa na wafuata mahali waliposhikilia maisha yake. Leo kwa damu ya Yesu Kristo, waachie maisha yake.
Mahali unakokwenda wanakumulika kwa njia ya giza, kwa njia ya kiganga.
Waachie maisha yake. Waachie maisha yake. Waachie maisha yake.
Wale Wamori na Washami ninawaponda kwa jina la Yesu.
The name of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa.
Ninawateketeza wale Wamori, ninavunja madhabahu zao, ninavunja kwa jina la Yesu.
Jesus Christ. The name of Jesus.
Leo ninawaharibu, leo ninawaangamiza wale Wamori na Washami, mahali popote wale Wafilisti ninawateketeza leo, nakuachilia.
The name of Jesus. Chia! Achia! Go now!
Rudishe, wakurudishe,
Achia!
nasema wakurudishe. Ninatuma malaika Mikaeli mwenye upanga, anawaangamiza, hatufiki gizani.
Fire!
Leo unarudisha,
Achia!
rudisha,
Out!
sema rudisha kila kilichokuwa chake, rudisha.
Out!
Miguu yake yote na inyang'anya kuzimu.
Fire!
Leo nawanyonga, leo na
Fire! Fire!
leo Esteria, unarudisha sura yako, maisha yako yaliyofungiwa, maisha ya ukame mpaka lini?
Out! I command the name of Jesus. Out! Fire!
Kila vazi waliokuvalisha leo ninalivua, kila vazi waliokuvalisha leo nalivua kwa jina la Yesu.
Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Out!
Ninalivua kila utando wote leo, ninavua kamba za mauti huko kwenye magereza leo ninakuchomoa leo magereza, nakingisha kuzimu kwa malikia, kwa wahenga, kwa machifu, kwa waganga leo ninawalipua kwa moto vile vichwa vya kina Simoni leo warudishe, nasema warudishe kuzimu kilichokuwa chenu,
Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. I command. I command the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Ulimeza maisha yake, unayatapika. Ulikamata kizazi chake, unakitapika. Unatapika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
laana na mateso, kila maneno yaliyotamkiwa kwamba tutaona kama leo utainuka Esteria, sura yako inarudisha, kibali cha maombi kinarudisha.
Fire! Hebu shika, mshike. Saidia mshike. Gusa kichwa. I command the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo ninatuma radi, macho yanarudisha, kinywa kinarudisha, mamlaka inarudisha.
The name of Jesus.
Fire! Walimeza mali wanatapika,
Moto wa Yesu.
wamemeza mali wanatapika.
Moto.
Ninatuma radi leo, nasema wanarudisha. Ninasema warudisha.
Now!
Walikuja kwa njia moja, walikamata meno wakayatumia ya kutosha, wakakuweka kivuli kuzimu.
I command the name of Jesus.
Ninawateketeza wote mliokalia ndani yake.
Leo kinarudisha mitego yao,
Enyi mapepo, ninawanyonga,
The name of Jesus.
leo wanakurudisha.
ninawanyonga kwa jina la Yesu, ninawanyonga kwa moto
Ulipokuwa mawindo umekuwa mateka.
The mighty name of Jesus.
Hapana semaye rudisha, Yesu anarudisha
The mighty name of Jesus.
Naachilia moto.
moto.
The mighty name of Jesus.
Nasema warudishe.
Moto wa Yesu Kristo wa Nazareti nawaunguza leo na wanyonga
Chukua nguo mfunge vizuri. Nguo.
Haya, nenda
na wateketeza.
The mighty name of Jesus.
nenda
The mighty name of maisha yake.
majini kwenye
Wanarudisha nafsi yake.
majini kwenye
Jesus.
fire, warudishe.
I command the name of Jesus Christ.
Rudisha kibali, rudisha sura, rudisha maisha yake, rudisha maisha ya ukame na yafuta, nayafuta.
Kwa jina la Yesu mwe majini Nawateketeza leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nyota yenye kibali, nyota yenye kibali, njoo leo ninatuma moto na hasira kila
Jesus. The name of Jesus.
Yule mtoto ninamuua,
kilichoibiwa leo ni muda wa
The name of Jesus.
yule mtoto namnyonga, yule mtoto namuunguza
ni muda wa kibali, ni muda wa
The name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo, namnyonga leo
rudisha, rudisha.
The name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Ninavunja, ninateketeza.
Kwa jina la Yesu.